Debout Congolais, unis par le sol, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour des bons, prenons les plus bels élans dans la paix. Au peuple ardent, parlez la baie, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant dans la paix. Citoyens, entonnez l'emblème d'or de 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Fièrement saluons Congo, au pays Congo, des Congo. Nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grande. 30 juillet, dit 30 juillet, 30 juillet, dit oh, 30 juillet au doux soleil, 30 juillet, dit 30 juillet. Serment de liberté que nous legons. Za ingine tia langue nationale. Kiswahili ya kunyumba ama munaongea Lingala. Njo batoto bakomale bakiwa na ile esprit ya njo aye tena ya patriotisme ya kupenda pays. Bapende kunyumba, bapende lugha yabo. Hawezi penda pays kama usave lugha. Hawezi penda, hawezi kuwa patriote saa moya hauko ukienda Kongo na mangle bataanza kuchekelea juu Kongo kule ni français njo pia Kiswahili ya kule ni différent na ya huku. Alors niko nakuya hapa ndanza tia maleçon, ndanza bafundisha moya moya, kisha tuone comme ça que batoto batakomala na ile esprit ya patriotisme ya kuaimer pays na kwanza kuwa na ile envie ama na ile désir ya kurudia kunyumba na bakuwe fiers ya nchi yabo ama lugha yao. Ile ni point ya kwanza. Point ya pili, niko nakuya hapa kubatombokee. Siku hizi mie niko na munakalakaye siku hii nani mwali balogaka eh? Unapata petit petit kaengameka kupata hapa. Yes. Bonjour, bonjour batu yote fasi kwenye muko, Bakongole, Bakongolese, bandeko na biso, bandeko na ngai, eh? Na ngai si na ngai. Lingala sijuwake mimi naipendaka juu ni l'une des quatre langues nationales, eh? Quatre langues nationales. Hawezi sema quatre langues nationaux juu langue est déjà féminin na kule kumwishi na kamata ese national. Alors mi naongeaka njo Kiswahili plus langue officielle. Aujourd'hui ama leo tuko RDC. Premièrement, nataka nifundishe watu benye abajuwake hymne national ama wimbo wa taifa, the nation anthem of the Republic Democratic du Congo. Of Democratic Republic of Congo. Eh? L'hymne national de la République démocratique du Congo. Mu Kiswahili bavuga ngo wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Aha. Kwanza kama munataimba l'hymne national, premièrement, kitu ya kwanza mnafaa kuwa en position fixe, hakuna kubouger. Hata kama siafu zinakuluma ama nyuki zinakuye, unafaa kubakia hivi, haufai kubouger kama uko naimba hymne national. Alors njo ilikuwa inaanza hivi, inakuwa na macouplet tatu, mendaimba mbili juu ya kukombola wakati. Nitie telefone hapa. Debout Congolais. Na ngoya ngoya kwanza. Unaona huku unaonaka différence. Sa banyake ama huku Kenya banapandishaka njo drapeau kwanza, Kisha banakia imba hymne national nyuma. Na ebo banapandisha drapeau lundi siku ya kwanza na siku ya tano vendredi. Mais shie Congo kila siku saa tulikuwa tunaenda ku rassemblement lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya ine, siku ya tano mpaka siku ya posho. So zile siku zote tulikuwa tunaenda ku masomo. Maana njo pale hatungeenda ku rassemblement tukose pandisha drapeau. Alors Kongo kule balikuwa wanaimba sabi wanapandisha drapeau hivi. Debout Congolais. Make il faut que ukuwe prudent. Sasa banafika pour toujours. Na we inagonga kule kukwe kisha unaifunga. Njo balikuwa wanafanya. Alors, ngoja niimbe verse moja kisha sitakawia jo hatuko na muda wa kutosha. Debout Congolais, unis par le sol, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons les plus bels élans dans la paix. Au peuple ardent, parlez la baie, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant dans la paix. Citoyens, Antonin, l'emblème de un, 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 un. Fièrement saluons Congo, au pays Congo, désert Congo. Nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grande. 30 juillet, 30 juillet, 30 juillet, oh, 30 juillet au doux soleil, 30 juillet, 30 juillet, serment de liberté que nous léguons à notre postérité, à notre postérité, postérité, pour toujours. Inaisha pale. Sasa tunaenda ona différence ya Kiswahili ya Congo, différence ya Kiswahili ya Congo, Kenya na Rwanda. Eh? Sa Munyarwanda akitasema ase anayua Kiswahili, atasema mimi najua Jiswahili. Jiswahili. Unaona Banyarwanda ba mingi abayuwake Kiswahili. Aha. Mkenya akitaka kuongea si fait dire kama anasave nani Kiswahili, atasema najua Kiswahili. Tanzania ndio watasema nafahamu lugha ya Kiswahili. Alafu Kongo najuaka Kiswahili. So kwenye Kongo banatia ba, huku wanasema wa. Watu, watu. Vi ni bi. Unaona? Vitu, vitu. Unaona sasa différence. Sasa kwe banatia wa, wewe unakia unatia ba. Banasemaka ama wanasemaka. Huku wanasemaka. Eh? Alors, niko nataka niongee na Bakongole benye biko à l'étranger. Benye biko mu pays, mu ma pays étranger. Sana sana kubenye biko muizi pays swahiliphone. Y compris la Tanzanie, l'Ouganda, le Kenya, ok, le Rwanda aussi. Je dirais hizi ma pays za Afrique de l'Est. Sasa unapata Congolais anakia huku après 5 mois, après miezi 5. Oh, anaanza ongea hivi Swahili ya huku. Wanasemanga tuliendanga tukafika, unaona vile tuliendanga na ile wakati tulikuanga na vile tulikuwa tumeshafika, eh? Unaona? Sasa huku naharibisha Kiswahili ya kwetu.
Kiswahili ya kwetu hautatia monga pale kwenye kuko nga, unairetranche, unaisostraire, unaitosha emo. Maana unaanza sema tuliendaka tukafikaka. Par exemple, kama unaenda kubotike kuuza vitu, Huku vendre huku ni kuuza. Aha. Acheter njo kununua. Memu Kiswahili ya Kongo kuuza njo kuuzisha. Par exemple, uingie kubotike ukute mutu haiko mule, kisha unatoke. Halo. Nani mwenye ika nauzisha? Sasa ule mwenye ika nauzisha njo anakuya. Kisha na wewe unauza kenye unaenda. Par exemple, sasa mimi naenda kubotike kuuza bombo. Nakuta mweiko anauzisha pale. Kisha nasema nani mwenye iko kubotike? Nani mwenye kana anauzisha? Nasema kuko mtu. Mimi nataka uza bombo. Kama mimi nasema mimi nataka uza bombo, haimaanishe mimi njo asemi mimi njo nakuwa commerçant. Kuuza ni kuacheter. Kuuzisha ni kuvendre. Tulisomaka mu problème kulikuwa prix d'achat égal prix de vente moins bénéfice. Prix d'achat. Siwezi vitraduire mkinyamulenge. Kama utasikia vile, tampi. Mimi sihangaiki. Siko tate yako. Ama wende tate yako kama nayua français akuinterpretele. Unaona sasa problème yenye iko huku. Batu bana prétendre. Yani banajifanya, mbona nijifanye munyake? Ha? Haiko, sina fiere ya kuitwa munyake. No, niko Kenya, me niko Kenya, me siko Kenya. Unapata mtu ukimwongelesha Kiswahili. Dernièrement niliongea na mere moya, nikani wa kwetu tu na nikongoleze ule mere. Sasa nilivyosemesha hii Kiswahili ya huku tu, nilikuwa naongea ile Kiswahili sasa niko mubisi. Nilikuwa napigia petit mal, nipigia, uko wapi? Niko nakuya nichunge, tuko mubise, mebise kuko ka embouteillage comme ça, mais utakia ni ngoya. Pardon, niko nakuya mu quelques minutes. Ule mimi nikaona iko anashangala, anaanza jibana kukichwa, mama, maka anasikia haya danger. Kisha akakia niita, akaniinterpelle, akasema, petit yangu, pikwae. Sema bien. Sasa problème yako ni nini? Njo kunatoka Kongo saa hii. Nikamwambia mishabakia hapa plus ya 10 ans, plus de 10 ans nishabakia mwi pays. Mais akaniambia, mais comment hukuna niaibisha na hii faux Kiswahili? Nikamwambia hii haiko faux, hii ni vrai Kiswahili. Ukiona gisi nani, ukienda Kongo njo utayua hii Kiswahili yetu njo ya vrai. Juu niko Congolais, niko fier ya kuongea ile Kiswahili partout. Hata ya huku mimi naijua, me naibudaka quelquefois. Hata banyake kwe naingiaka mukanisa nabo mimi nawaongelesha hii Kiswahili. Ukireve una reste. Ukireve una reste. Kisha par exemple kama tuko mu louange na adoration. Sasa mimi naambia batu shimam. Batu wanashimama. Sema tunyangule mikono. Instead ya kusema tuinue mikono, si tunasemaka tunyangule mikono. Kisha tukianza kudanse sasa, njoo pale unaambiaka, ambia mwenzako ukireve una reste. Alors tukue fiere ya hii lugha yetu. Si tu es Congolais, mbona unasikiaka haya ya kuitwa Congolais? Hakuna problème. Est-ce que être Congolais c'est du péché? Kuongea Kiswahili haiko problème, mais aussi ya huku tunaijua. Mimi nikisema niongee Kiswahili ya Kenya, nitaiongea kabisa ile sanifu sanifu sanifu, ile yenye natakata, ile yenye banapakala mafuta.
Ile nayo naweza iongea, mais sione, siwezi vitia de préférence, ni vipréféré sana juu un jour tuko hapa pour un moment, dans peu de jours tutakuwa tuko Kongo, au utakuwa unasikia mtu anaongea, banasema suspect huyu wanatoka wapi? Déjà wanakutia wapi? Mumunzenze, banaanza kususpecter na wewe uko Congolais, uko na passeport, uko na certificat de naissance. So alors désolé, niko natia vya huko. Alors niko napenda niseme hivi, mnafaa kuyua nani Kiswahili ya kunyumba batoto banafaa kuicomprendre. Kama muko bazazi munyumba, premièrement kama mwe ni Banyamulenge, ama mwe ni Babembe, Bafulero, bawapi, mnafaa kuongea langue maternelle. Sa mukiongeza ingine, tia langue nationale, Kiswahili ya kunyumba, ama munaongea Lingala, njo batoto bakomale bakiwa na ile esprit ya njo aye tena ya patriotisme, ya kupenda pays. Bapende kunyumba, bapende lugha yabo. Hawezi penda pays kama usave lugha. Hawezi penda, hawezi kuwa patriote saa moya hauko ukienda Kongo na manglais bataanza kuchekelea. Juu Kongo kule ni français njo, pia Kiswahili ya kule ni différent na ya huku. Alors niko nakuya hapa, ndaanza tia maleçon, ndaanza bafundisha moya moya, kisha tuone comme ça que batoto batakomala na ile esprit ya patriotisme, ya kuaimer pays na kwanza kuwa na ile envie ama na ile désir ya kurudia kunyumba na bakuwe fiers ya nchi yabo ama lugha yao. Ile ni point ya kwanza. Point ya pili, niko nakuya hapa kubatombokee. Siku hizi mie niko na munakalaka ye. Siku hizi nani mwali balogaka? Eh? Unapata petit kaengameka kupata hapa. Kanashimama hapa ku kamera, kanakamata microphone. Anaanza critiquer watu. Unaona petit byake hivi na hivi. Oh, unaona binakuwa hivi. Ule mweka anakupatia conseil. Hakusomaka, hayuwe français, hayuwe anglais, hayuwe Kiswahili. Make anajifanya se yeye ni analyst, anaanza kuanalyser vya watu. Ase yeye anapenda kusema ukweli, anasemaka bya ase yeye afichikake. Ngoja kwanza. Weye saa hii tukisema tuanze kucritiquer, maka we ni critique yenye kinatembea. We hauna parti fort yenye hata watu wanaweza sema hata kama mnaonaka upeti anafanya hivi, mais ukienda mwi carrière ingine unapata iko fort, hauna côté fort, maana uko faible, batu bakianza kuchamba. Tuanze chambana na maniveau. Kama uko ku niveau ya chini, anza chambana na wenye muko ku niveau moya. Petit samie hivi. Nishimame hapa nianze chamba apôtre, nianze chamba nani suretanda, nianze chamba général, nianze chamba. Ile ni voyou, ile ni éducation de la rue, ile ni malezi ya kubarabara. Est-ce que banakulea ama banakuélever? Eh? Balikuleyaka ama balikuélever? Kuna différence ya kulea na kuélever. Ngombe njo banaélevaka mambuzi, makondolo, mapul, bile njo banaélevaka. Mais mutu banamuleaka, banamukomalisha, anafika ku niveau yenye naye anaweza saidia population, anaweza saidia famille. Mais weye sasa unaanza komala, unaleta buvoyou, unakamata vyeo wa watu, unaona upapa nini na nini, unaanza kusema biafo. Papa muzima wa kuyala iko na, par exemple, ni pasteur, we hauko hata diakoni, hauko nani diacre, hauko shemas, eh? Kisha unaanza ase una.
Hakuwake mu groupe ya ba intercesseur, kisha unaanza sema: "Ah, mi nataka kuconseiller ba intercesseur." Niko na shangara, niko ni Mungu wangu, haiko hata mwile sauti, eh? Ase oh, unaona hivi ba intercesseur munafaa kujicomporter hivi na hivi, we peka uyue comment prier, eh? Ayue hata kujilaver bilikushindaka, ayue hata kurepasser, uko tu voyou pale pale, kisha unaanza chambula watu: Ule garçon hayue vala, ule petit anajifanyaga sapeur na hayue saper. Sasa mi narudia kwako sasa, tukisema tufanye analyse kuwei point par point, tuanzie ku vidole ya migulu, ne? Tuanzie ku pied mpaka hapa ku cervelle na cerveau, kisha tuone pia quotient intellectuel, eh? Mnayo quotient intellectuel, benye abakusomaka psychologie abawezi comprendre vile. Alors bayama niko napenda hivi, shie gisi tulikomalaka, eh? Gisi balituleyaka, eh? Abakutuelevaka shie balituleyaka sana sana, tukalelewa mukanisa. Discipline njo kitu ya muhimu muhimu maisha. Unaweza kuwa uko fort, uko na makuta, uko intelligent hata doué, mais kama uko na discipline, bile bitaisha vyote, ubakie uko ukuwe délinquant, vagabond. Kisha point ingine, leo niko nakia batomboke, siko nakuya na maconseils za kubabembeleza. Leo niko nakia na kubatombokea. Unapata garçon iko na 20 ans, hein? Au pays étranger, hasomake, hatumikake, eh? Kazi yake tu ni kuchatter, anaingia Instagram, anaingia TikTok, Telegram, ma WhatsApp, mais haizi tumika. Biblia inasemaka hivi, la Bible déclare que mwenye atumikake asikulaki. Kitu yenye uko yenye côté fort yako ni appétit. Unakula bugali ya kupata hapa, bakileta bugali ya mihogo unaifyeka, bakileta nani sombe make uko omnivore. Kazi yako tu ni kukula kula. Wey, anza tumika dès aujourd'hui. Kama uko nasoma, kama usomaki, anza tumika. Usianze sema: "Oh, niko na basponsoro, ba grand frère biko poto, niko na petite sœur yangu iko Canada, tante yangu aliendaga Norvège, siwe oncle njo iko nani, njo nani kule nani, wapi kule Bulaya." Maka unaanza jitaper, unaanza jionyeshana kubate famille benye biko poto. Si akatala kukuwa na basponsoro ni kitu ya faux, mais aussi il faut être toi. Qu'est-ce que tu prépares pour ta famille, ta future famille? Uku nawaza nini? Le lendemain, hein? Le lendemain utakusha kuwa papa, uku na préparer avenir yako aye, eh? Paulo mwenyewe akasemaga hivi: "Réveillez-vous du sommeil quand il est temps de se réveiller." Hein? Paulo pia akaandikia Timoteo, aramubwira ngo wenyegeze the gift. Huh? Nikifika pale maraba naanza kubégaya na sibégaya kake, eh? Bandugu, garçon mwenye atumikake na angali uko na plus ya 20 na ungali kwa mère yako, unalalaka mu salon, eh? Unalala mu salle à manger, we uko kiti, wei uko meza, wei nyama, wei sha sika si baba toto siku hizi siwe banakuwa kaimu Mungu wangu, eh? Auko kilema, auko kipofu, auko kiziwi, uko na mecho, uko na masikio, uko na mikono, uko na migulu, unaweza tumika, ha? Uko na pensée kushinda uko naikala munyumba ase grand yangu aliniambiaka usitumikake, siyuwe tante yangu aliniambiaka mi ndakuwa nakulipia nyumba na unajidébrouiller ku Hivi vingine vingine, kisha vile navyo unakuwa frapper. Bile tunavikatala. Kitu ingine kuko bapeti sana sana bapeti ya Uganda banakuwaka bavagabo sana. Tanto iko Kasarani, tanto iko Rongai, tanto iko Kitengela, tanto iko Uvira, tanto iko Bukavu. Sasa wanakuwaga touriste, wanakuwaka muvitu gani? Eh?
Ana place fixe.
Eh? Ni nomade, maki kuko na esprit ya ba pygmée. Eh? Nomade, akuwage na uwezi mulocaliser, iko irlocalisable. Saa ukimtafuta paka Ayole, iko Umoja. Ukienda Umoja, ashaenda kule Junction. Njoo aye, kuwa na inaitwa gani? Kuwa na localité. Localité. Kitu ingine na njoo niko nataka nimalizie yako. Batu benye abapanake contribution mu mafamille. Uko pale na kuwake ku plateforme ya famille. Autoshake contribution, autoshake bia. Kama mtu iko na mariage au contribuer kake, kama kuko funérailles ama kuko nani maladie yenye famille mtu hawezi porter yeye peke, batu wanasaidianaka. Ile njo esprit nani ba grand-père yetu njo ile njo ilikuwa kwa côté fort yao. Make ni kusaidiana. Meweye ausaidianake. Sasa niko na kuposer question. Siku moya siku yenye utagonjwekaka, siko na kutumia mamaladi hapana, siko shetani na siko Mungu. Me okazu unaweza tomber malade. Banane batakusaidiaka. Ukifaa mariage ausaidianake, banane batakusaidiaka. Biblia inasemaka hivi. Kama unataka bakupende, pendanaka na weye, penda watu. Acha fitina, acha wivu, acha matengano, acha, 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 acha. Fanya remise reprise na shetani. Leo niko nakwambia ufanye remise reprise na shetani. Kumenya masikie make, fanya handover na shetani. Mukabize kiburi chake, mupatie awewe buduru, buvoyou, buvagabo, buindiscipline, ne? Injo wanaitaga ni ivre sama ni nini? Mtu iko ivre, iko na watoto, banamulipa makuta mkazi, anapita tu, anapita kunganda, analala kule kunganda, eh? Makaraoke iko analala mule tu muluyenge. Kesho pale banaifunga, batoto banafukuza ku minervale. Wewe kuwa responsable. Kama uko papa, kuwa responsable. Kama uko garçon, kuwa responsable. Tu es là pour aider ta famille, hein? Haukuzaliwa tu anve. Haukuzaliwa ukuwe sapo nani? Poto, uko tu pale, eh? Uko même si tu n'as pas mimi nakosa kaenda sema. Kama tuseme kwa mfano, sasa mie ningali célibataire. Sasa nikikuwa irresponsable, kuko batu ya mingi batasufrire juu siko natumika. Mais sasa niko natumika, kuko batu benye nasaidiaka na mie najisaidiaka, siyaibaka kitu ya mtu. Hakuna mtu mwana ni analala busiku iko anasema na upeti maraba kesho bitakuwa Bandugu, mimi nataka kumalizia hapa nikiwaambia hapa. Ba Congolais, Congolais, Congolaise, eh? Penda lugha yenu, penda taifa, ombea nchi yako. Dede, tumika. Sikose tumika. Pale pale nako nikifika pale nakuaga severe sana. Usikose tumika. 3. Nyenyekea Mungu akuinuka, akuinue. Eh? Hapata unajireose. Ase bile vyenye bishop alisemaka mie siko puru navi.
Ase vile venye apôtre alisemaga dernièrement, ase vile njo vile vinasaidiaka nini? Ase weye. Tia kabumbu chini kwanza. Lentement mais sûrement. Njo kisi Laurent Désiré Kabila. Ah non, c'est pas Laurent. Joseph Kabila Kabange alisemaka lentement lentement mais sûrement. La réalité est en train de rattraper les rêves. Kwa hivyo wakati wote il faut seulement parler quand il y a les mots qui pèsent plus que la silence, eh? Ni ukuvuga ngo igihe cyose uzosanga ijambo ugiye kuvuga rirarutwa no guceceka, uzarireke. Donc ntukaze uvuga usiku unaongea sa chargeur ya bongo na lulimi aziko connecté. Quelquefois zinajidisconnectaka. Unapata bongo iko huku na lulimi iko hivi. Ndio maana mtu anaongea vitu hata yeye peke unakia shangala. Banu. Nilikuwa naongea vya yeye tena vile. Alors, mimi nabapenda, mimi njo nguvu, niko na balomba bitu ine hapo. Abonnez-vous, aimez, partagez. Ingine njo aye. Watch. Baletaka aye. Regardez. Kilbitre. Tulikuwa hapa ku television yenu Muriri TV Show na pamoja na Madegu ewane bandugu. Tutakuwa tunapitisha hizi masession njo tubakumbushe mahistoire za Kongo, gisi masomo vilikuwa vinaenda, gisi maeglise tulikuwa tunaenda ku maeglise, masiloga za kumasomo tushakuya sana sana. Tutajibaser ku culture yetu mais aussi ku langue za mupei yetu. Bientôt tutabaletea Walingala, français nayo niko naijua bien, naimaîtriser, mais problème nikianza ongea français weye hautasikia, weye hautasikia. Ule nishaona saa batu 20 déjà automatiquement benye habawezi sikia hata hii 20 abayo ni nini. Alors ndakuwa na essayer njo nitie amo ile Kiswahili yenye iko teketeke na mélanger na ile français yenye iko commune, njo batu ba comprendre bien. Alors tunabaremercier na tunaapprécier ile kazi yenye munafanyaka vraiment l'union.